Likhwa mamakhuwa nikenga amakhuwa ni kabili nomala webulwa mushalo muno wekhola omwana womundu ochamile olobere. Your fate are two things. Mambo ni mangapi? Twende kazi, mama Mindore. Soma tu, soma mama. Number 9 verse number 27. Amakhuwa ni kenga, amakhuwa ni kabili.
Mstari wa 27 unasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Haleluya! Mambo ni mangapi? Akishaeleza kwamba Yesu alikuja akakufa msalabani, akachukua dhambi ya Bili, akachukua dhambi yako na akakusanya pale msalabani, akatoa kama dhabihu, damu ya Yesu ikatiririka ili wewe usamehewe. Kisha akazikwa, akakaa siku 3, siku ya tatu akafufuka, akaenda kukaa na Bwana. Alituachia mambo mangapi? Sema jambo la kwanza. Haleluya. Likhuwa lyokhuranga lyomwana chabolele mbochamile olobele oba omurambi oba omwimbikiti obe niwakhomela obe niwang'aya obe niwasoma obe nolasoma paka khulolafwa. Ay. Kama mtu amekasirika huyu hayuko tayari, mwangalie mwenzako. Upende usipende, hakuna kitu utapatiana uepuke kifo. Lazima utafanya nini? Nimesema mambo ni mangapi? Mwandishi amesema hivi, namjua ya kwamba mwana wa Adamu amekwisha katiwa kauli ya kwamba jambo la kwanza lazima atakufa, hata aishi miaka 300 lazima itakuwa siku ataonja mauti. Waislamu wanatuambianga kila nafsi lazima itaonja nini? Mauti. Kwa hivyo unapoishi mama yangu, unapoishi baba yangu, nataka nikukumbushe, upende usipende, you shall die.